Uzalishaji wa taka umekuwa swala kubwa la kimazingira duniani kote. Zanzibar nayo ikiwa kama maeneo mengine duniani inakumbwa na ongezeko kubwa la uzalishaji wa taka katika maeneo mbalimbali ya visiwa hivi.
Population ambayo inahamia kwa wingi, lakini ina makazi kwa wingi, majengo mengi, wafanyabiashara wengi. Na kisayansi kwamba kila mwanadamu anazalisha kuanzia nusu kilo mpaka kilo moja.
Ukuaji wa idadi ya watu, mabadiliko ya mitindo ya maisha na ukuaji wa sekta ya biashara na utalii vikitajwa kuwa sababu ya uzalishaji wa taka visiwani Zanzibar. Kwenye makala haya leo tutaangalia ni hatua zipi Zanzibar inachukua katika kukabiliana na ongezeko la uzalishaji wa taka. Karibu. Wilaya ya Magharibi ni moja ya wilaya zilizomo katika mkoa wa Mjini Magharibi Unguja. Ni wilaya ambayo inatajwa kuwa inakabiliwa na uzalishaji wa taka kwa wingi kwa sasa.
Kisayansi kwamba kila mwanadamu anazalisha kuanzia nusu kilo mpaka kilo moja ya taka, na hakuna mtu ambaye hazalishi taka. Kwa manispaa yetu kwa siku tunakushanya taka tani 121, na kwa wiki zinaenda hivyo tunafika mpaka tani 849. Hizo ni ambazo zinakushanywa na kupeleka. Kwa hiyo sasa mbali ya zile ambazo hazikushanywi,
Kadri dunia inavyokuwa, teknolojia nayo inakuwa. Dunia sasa, uzalishaji wa taka huenda ukawa sio kero, bali kuwa ni fursa kutokana na kitendo cha kuziongezea thamani taka zinazozalishwa na binadamu.
Taka kwa maendeleo ya leo sio uchafu, bali taka sasa hizi maendeleo yao ni bidhaa ambazo unaweza ukazitengeneza vitu vingine, na ili uzifanye hivi manake uwe na mipango maalum ya kuanza kuzitenganisha hizi taka kutoka kwenye sehemu za majumbani. Na hiyo sasa ndo mkakati wa serikali kupitia mamlaka hizi za serikali za mitaa. Sasa tuzithamanishe taka ili sasa ziwe zina thamani, baada ya kuonekana kuwa ni uchafu ziweze kutumika katika kuzalisha mambo mengine.
Je, ni hatua zipi zimeanza kuchukuliwa visiwani Zanzibar ili kutumia taka kama sehemu ya fursa muhimu kiuchumi?
uchakataji, hizi taka zikesha safishwa zinahitaji kuchakatwa, kwa maana kuweza kubadilishwa. Na taka sio uchafu, lakini taka ni fursa, kwa sababu taka zinazalisha mkaa, taka zinazalisha mbolea, taka zinazalisha viluva, taka zinazalisha hariri, taka zinazalisha mikoba, nguo. Kwa hivyo hizi taka sio uchafu, lakini nini? Ni fursa.
Kombo Mkanga Ame ni mwenyekiti wa kikundi cha usafi shehia ya Monduli kisiwani Unguja. Kupitia kikundi chao wamefanikiwa kupitia taka kuzibadili na kuwa thamani.
Sasa kutokana na taka ambazo zimezagaa katika shehia ya Monduli, ipo fursa tumeiona kuhusiana na swala zima la taka, na miongoni mwa fursa hizi taka kutoka katika asili na kuzipeleka kwenye thamani. Miongoni mwa taka ambazo tumeweza kuzibadilisha kuwa ni thamani, moja ni kiluva hapa kama unavyokiona, hichi kinatokana na takataka ambazo taka katika shehia ya Monduli zimezagaa mno. Kwa mfano taka hizo ni chupa za plastiki. Kiluva hichi tunatumia chupa za plastiki katika kutengeneza hichi kiluva, unachanganisha na mchanga. Baada ya hapo chupa zile ukishazikata unazichoma na kuziyeyusha na kupata hichi kiluva. Kitu chingine ambacho tumekibadilisha kuwa ni thamani ni mkaa. Kama unavyoona mkaa huu unatokana na takataka. Miongoni mwa taka ambazo zinazalishwa majumbani, taka ambazo zinaoza. Baada ya kuoza zile taka tunazichukua na kuzihifadhi, then tunazitengenezea mkaa kama unavyouona huu. Mkaa huu unatokana na takataka. Kwa hiyo kikundi cha usafi kimeona ni fursa ya taka kubadilisha kuwa ni thamani. Kitu chingine hapa mbele yako ni mbolea hiyo. Mbolea hiyo inatokana na takataka ambazo taka hizo ni taka za majumbani tunazozizalisha.
Na baadaye kuwa ni thamani, tunaweka mbolea.